Waswahili wanapoliweka wanasema pata pesa tujue tabia yako. Yaani watu wakikuangalia hivyo wanaweza kujua kwamba ni mpole, ni mtu mcha Mungu, ni kwa kuwa tu asija kutembelea. Tabia ya mtu inajidhihirisha pale anapokuwa na kitu. Naomba niliweke vizuri ili somo liwe tamu. Ukiona Mungu ameweka kitu kwako, naomba nikutafsirie jioni ya leo, hilo ni jaribu kwako. Narudia. Ukiona Mungu ameweka kitu kwako, kaa chonjo, hilo laweza kuwa jaribu kwako. Naweka sentensi nyingine ya pili. Ukiona umetoa kitu kwa Bwana, kaa ukijua hilo ni jaribu kwa Mungu wako. Narudia. Ukiona umetoa kitu kwa Bwana, ujue umempa Mungu jaribu. Nataka niliweke vizuri kabisa. 24:1 Zaburi, maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakao ndani. Ina maana wote ni mali ya nani? Kwa hiyo twende taratibu. Kwa hiyo hii suti ni mali ya nani? Endeni pole. Naulizia hivi, hii suti ni mali ya nani? Unajua kuna watu ni washambenga mno. Yaani kwa sababu suti inaonekana kama nimevaa mimi, wanasema ya Bwana. Pochi yako ni ya nani? Unajua vitu vya wengine ni rahisi kusema vya Bwana. Lakini vikija upande wako kuvisema kama ni vya Bwana inahitaji roho nyingine. Unawezaje kuniambia viatu namba 39 ni vya Bwana na ninavaa mimi? Lakini hata hivyo na mimi nabishaje kwamba ni yangu na neno la Mungu linasema kila kitu ni mali ya Bwana? Kwa hiyo nauliza, suti ni mali ya nani? Hayo magari ni mali ya nani? Na ninajua mlisema ya Bwana wote, hakuna aliyepaki hata moja. Walioyapaki wametulia kimya, wanasema sasa hapo mchungaji twende pole. Na hatuendi pole. Iko hivyo hivyo ya kwamba kila kitu ni mali ya Bwana.